Oibukori tenkaraki ntae. Piitumutumu ntae enjeunoto tiatua ele sarge. Kitii tenebo? Neeku iyie taa indim atushula osarge le Yesu o osarge lenkiteng' nasira torkisirat loloiboni, indim? Hiyo ndio shida. Yesu anasema mimi namwaga damu, na kila ukinywa chakula cha Bwana unapokea damu halisi ya Bwana Yesu.
Amen.
Ingawa ina ladha ya divai, ni damu ya Bwana Yesu. Sasa wewe ukichanganya damu ya Bwana Yesu na damu ya ng'ombe aliyechinjwa kwa kuwekewa dawa kutoka kwa laiboni, hizi damu mbili hazipatani. Mejing'a isargeta pokirare. Mejing'a tukul, eibare tukul. Na teniyok isargeta pokirare osarge loloiboni, orsira oloiboni, niok sii ele sarge le Yesu Kristo. Oh, ya. Neeku torrono doi iyie kamaa ormurrani. Hee. Kindim ateyiara motorik nipik kule? Kejing'a kule omotorik? Aiya, naa elelek ena. Ore ena Wamasai wapendwa, hawawezi wakitengeneza hiyo supu ya motorik, hairuhusiwi kabisa kuweka hata tone moja ya maziwa, si ndio? Sasa hiyo ukichanganya, sisi tunasema hatutaki, inakudhuru labda katika tumbo, si ndio? Lakini ukichanganya damu ya Bwana Yesu na damu ya ng'ombe aliyewekewa madawa, hapo unaathiri roho yako. Na mwili wako unaacha hapa katika dunia, lakini roho yako ni ya milele. Kwa hiyo sasa, wapendwa, haya mambo ni mazito. Na ore, sasa sijui niongee Kiswahili au Kimasai. Basi, Yesu anasema, "Huu ni mwili wangu." Angalia. Hapa anasema, hii kitu kidogo, huu mkate mdogo, Yesu anasema ni mwili wangu. Sawa? Mwili. Kwa hiyo ukipokea sasa hivi huo mkate, usifikiri ni ugali tu au ni chapati. Si ndio? Ukipokea hapa kwenye sakramenti ena belati, yani sijui nisemeje, kale kamkate kadogo, pamoja na ndani ya huo mkate unapokea mwili wa Bwana Yesu. Sasa changamoto iko hapa. Ukila leo mkate, maana yake mwili wa Bwana, halafu huko baadaye kwenye nkipata au sijui, au kwenye nkitakata au kwenye eunoto, utakula nyama iliyochorwa, nyama nkiri nasira. Netipika oloiboni ake mayiolo emauti enye, si ndio? Emauti ya nyama. Hapo, unajua unasema bora ni nyama tu, lakini mimi nakuambia hizi nyama mbili, mwili wa Bwana Yesu na nyama iliyochorwa na loiboni, zinachukiana, hazipendani. Mejing' aikata. Inawezekana kwa mwili wako hupati shida, lakini roho inaathirika. Na hapo mchungaji alisema vizuri sana. Alisema, alizungumza vizuri sana. Haya mambo hayaendi pamoja. Sasa, wapendwa, hili jambo ni muhimu na ni nzito sana. Unajua siku hizi makanisa mengi, haya makanisa ya kisasa ya kiroho zaidi, wanasema, "Oh, we Masai, achana na haya mambo ya zamani yote kwa sababu ni ya shetani." Si ndio?
Ndio.
Wanakuambia, "Usivae tena Kimasai, ntau ake mustani ontokitin pookin, toa kila kitu kwa sababu yote ni ya shetani." Hapa wanamfanya Masai asiwe Masai tena, si ni kweli?
Kweli.
Na hii kitu ni hatari pia.
Kwa sababu ukimfanya Masai awe Mswahili, si amepoteza nguvu nyingi, si ndio? Sisi tunasema, sisi Walutheri, lazima tutafute mbinu ili kijana anaweza akawa Masai kamili na Mkristo kamili. Tuko pamoja? Mnanielewa? Na ndiyo maana mchungaji alifanya vizuri, alisema lazima tuandae tohara ya Kikristo kweli. Huyu asing'olewa kwenye utamaduni wa Kimasai moja kwa moja, hawezi kuendelea kuwa Masai, lakini anaweza akawa Mkristo kamili. Na hiyo inawezekana. Mimi